Wakazi wa kaunti ya Nairobi wakiongozwa na Gavana Johnson Sakaja walijumuika katika uwanja wa City Stadium kwa sherehe za kuadhimisha miaka 60 ya uhuru. Akizungumza katika hafla hiyo, Sakaja aliahidi kubuni mikakati ya kuhakikisha vijana wanapata kazi.
Wanamaliza shortlisting, wako kwa retreat. Hivi karibuni mtatangaziwa wale ambao wamepata kazi. Wale ambao watakuwa hawajapata, msife moyo.
Hafla katika kaunti ya Uasin Gishu ilifanyika katika shule ya msingi ya Anabich.
Inspector Mugendi.
Sherehe hizo zikiongozwa na gavana wa kaunti hiyo Jonathan Bii, ambaye alisema serikali yake imeunda mbinu kabambe za kupigana na ufisadi katika kaunti hiyo.
And our commitment to economic growth and development is evident through the establishment of key projects that are aimed at creating opportunities and generating prosperity for our people.
Kulingana na Jonathan, serikali ya Uasin Gishu imehusika pakubwa katika uboreshaji wa ukulima katika kaunti hiyo.
Place for growing 300,000 seedlings in our county ahead of World Environment Day scheduled for 6th June.
Aidha, Bii alisema serikali yake iko tayari kuunga mkono upanzi wa miti unaoendelea nchini.
In the room well equipped for her by the government.
Hizo pia zilifanyika katika kaunti ya Homa Bay na kuongozwa na gavana Gladys Wanga miongoni mwa nyingine.
We will all witness the return of scheduled flights to Kabunde Airstrip in partnership with Renegade Air.
Shedrack Katua, Undugu TV.